Sema kwamba kila tarehe 19 Juni ya kila mwaka Tanzania tunaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha siku ya Sickle Cell duniani. Na amesema vizuri Profesa Museru, sio kwamba tunasherekea, lakini kwetu sisi pia ni fursa ya kupima mafanikio ambayo tumeyapata katika kupunguza madhara ya ugonjwa wa sickle cell nchini Tanzania, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka 2020 ni huduma bora ya sickle cell kwa kila mhitaji. Kwa hiyo kauli mbiu hii inatupa changamoto sisi serikali kutathmini na kujipima kama kweli tumewafikia watu wote wenye ugonjwa wa sickle cell ambao wanahitaji kupata huduma kuanzia ngazi ya vituo vya afya vya msingi, lakini pia ngazi ya hospitali za kati za rufaa za mikoa pamoja na taifa. Kwa hiyo kauli mbiu hii sisi baada ya kuitathmini wizarani tumeona kwamba tunahitaji kila mmoja wetu kuchukua hatua ili kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma bora ya sickle cell kwa kila mhitaji. Kwa hiyo tutaeleza kwa nini tunahitaji kila mmoja wetu achukue hatua. Kwa hiyo pamoja na ujumbe mahususi unaolenga kuwashirikisha wadau katika utoaji wa huduma za sickle cell katika vituo vya kutoa tiba nchini, inatupa pia fursa ya kujipima kila mtu katika nafasi yake kuanzia ngazi ya familia, jamii, watoa huduma za afya, mashirika yasiyo ya serikali, wanahabari, tumefanya kitu gani katika kupunguza madhara ya ugonjwa wa sickle cell nchini kwetu. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba zaidi ya watoto 1000 huzaliwa duniani na sickle cell kila siku. Kila siku watoto 1000 huzaliwa na tatizo la sickle cell. Na tukiangalia hapa nchini kwetu, takwimu ambazo tumeanza kuzichukua baada ya kina Dr. Soka na Profesa Julie Makani kunipa changamoto ya kufahamu. Kwa hiyo inaonyesha watoto 11,000 huzaliwa na ugonjwa wa sickle cell kila mwaka hapa nchini. Na hii ni sawa na watoto 8 katika kila watoto 1000 wanaozaliwa nchini. Kwa mtapiga mahesabu, tuna watoto takriban milioni 2 kwa mwaka ambao wanazaliwa Tanzania. Kwa hiyo takwimu hizi za watoto 11,000 ambao huzaliwa na ugonjwa wa sickle cell hapa nchini inatuweka Tanzania katika nafasi ya kuwa nchi ya 4 duniani ambayo ina wagonjwa wengi wa sickle cell. Inaanza Nigeria ambapo katika kila watoto 1000 watoto 20 mpaka 30 huzaliwa na tatizo la sickle cell. Alafu inafuatia India ambayo kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba watoto 14 kati ya 1000 huzaliwa na tatizo la sickle cell, na nchi ya tatu ni DRC ambapo inaonyesha watoto 13 kati ya watoto 1000 huzaliwa na tatizo la sickle cell kila mwaka. Lakini nataka kukiri bado tuna changamoto za takwimu, lakini katika kikao cha mwaka jana cha mawaziri wa afya wa Afrika tulikutana Congo Brazzaville, na kupitia shirikisho la sickle cell barani Afrika tumeona ipo haja ya kuendelea kufanya tafiti, lakini pia kuwa na takwimu sahihi zaidi za ugonjwa wa sickle cell pamoja na madhara yake. Na nafurahi tulikuwa na mwakilishi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, Profesa Julie Makani, na yeye ni mjumbe katika shirikisho la Afrika la sickle cell, lakini na Profesa Abel Makubi naye alifanya kazi katika shirikisho hili. Kwa hiyo kwa sasa Tanzania tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wa sickle cell zaidi ya 200,000, na vifo amezungumza Profesa Makubi vina range ndio vinakadiriwa kati ya asilimia 5 mpaka 7. Kwa hiyo katika watoto hao 11,000 ambao wanazaliwa na tatizo la sickle cell nchini, watoto asilimia 5 mpaka 7 hufariki.